Kulikuwa kuna maoni, watu wametoa maoni yao hapo.
Ya wadau, eh?
Ehe, kuna mdau mmoja amezungumza akasema kwamba kwa jinsi ambavyo Big Joe Clouds pia kwa ujumla jinsi ambavyo kwa unaangalia talent na kuweza kuifikisha Clouds hapa ilipo na si vyeti.
Ndio.
Akawa anawaza ama kutoa ushauri pia kwa serikali kuweza kuangalia watu ambao wanaingia serikalini, si vyeti ndio ambavyo viangaliwe zaidi.
Na sasa hapo Feti tuiweke vizuri ili isieleweke vibaya, usije ukaacha shule.
Sio usije ukaacha shule, yes.
Yani shule ni muhimu, ukichanganya na kipaji chako that's good.
Maanake unapata kitu bora zaidi.
Sawa sawa. Nilikuwa nataka niweke tu hiyo, mtu asije anaenda shule saizi akaacha kwenda shule.
Akaacha kwa sababu akawaza na talent
Au ikabeba maana ya kwamba shule haina
haina
Hapana.
umuhimu.
umuhimu. Nikataka Big Joe azungumze kidogo hapo ama aweze kuongea chochote kuhusiana na hilo.
Wanasema mara nyingine mafanikio yanaunganisha vyote, school smart na street smart.
Ndio.
Unanielewa?
Yes.
Yaani huwezi kusema kwamba leo waliobahatika wengine hawajasoma kweli wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa katika zile nguzo nyingine. Unanielewa? Wamefanikiwa katika zile nguzo nyingine, nguzo za discipline, nguzo za vision, nguzo za kujipanga. Unanielewa?
Ambao nao ni elimu hiyo.
Elimu tosha, elimu tosha, elimu tosha kabisa kabisa kabisa.
Labda tu cheti hakitoki, lakini ni elimu ya aina yake.
Kwa hiyo alichosema Feti na alichosema Masudi ni sawa, na namshukuru huyo, lakini serikali ni nini? Serikali ni wewe, ni watu tu wamepewa position, lakini sisi mbona unafanya kazi kwa ukaribu sana na serikali? Ni kama waziri ambaye yuko kwenye cheo chake na tunashauriana na mambo yanakwenda, unaona. Na ni muhimu sana. Nakumbuka ni Martin Luther King ndo alisema kwamba usifikirie, no, alikuwa ni rais gani wa Marekani?
John F. Kennedy.
John F. Kennedy alisema wewe usifikirie nchi yako imekufanyia nini, wewe umeifanyia nini nchi yako.
Yes.
Sisi wengine bahati nzuri tulipata nafasi ya kusoma shule bure. Mimi nimesoma Muhimbili, nimesoma Forodhani, kidogo babangu akajipiga piga ndio nikaenda Mzizima, nikaenda mavyuo yamelipiwa na serikali. Kwa hiyo ni nini ambacho natakiwa vile vile nikirudishe, nirudishe vile vile mchango wote ambao mimi Mwenyezi Mungu amenipa, na ndio ninachokifanya sasa. Unaona, na ndio umeona kwamba Clouds probably imekuwa redio aidha inaweza kawa pekee ambayo ime contribute kwa kiasi kikubwa back to the government. Kama ni taxes, tumelipa taxes nyingi sana kwa miaka yote, billions of shillings tumelipa tax. Kama ni kurudisha kwenye jamii, sote hamna mtu ambaye anaweza akaleta kipingamizi. Na mimi mara nyingi deski langu ikija mambo yote yanayohusiana na jamii huwa hata sijiulizi wala si blink hata siku moja. Sijui michango ya damu si blink, sijui kusaidia watoto wa kike si blink. Na hata kama unavyozungumza Feti sasa kwenda miaka yetu mingine 25 inayokuja, kwa sababu tumekaa na kufikiri sana na kuona what else can we do ili kuweza kucomplement maisha ya Watanzania kwenye vitu gani, unaona?
Yes.
Kwa sababu kama ni broadcasting mmeshafanya na mmeshafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kama unavyojua ngumu sana mtu kusema atawaondoa nyinyi mlipokuwa, kwa sababu kwanza na nyinyi wenyewe mna ile towards thinking zaidi, unaona. Hamzungumzi hata sasa hivi ni watu wachache wangeniuliza mimi plans za miaka 25, mwingine akuuliza plan yako leo na kesho ikoje? Umeelewa? Kwa hiyo the whole team wote wako geared towards maendeleo yetu sisi ya mbele ya safari ya Koje. Kwa mimi nitaanza na Clouds yenyewe kwanza.
Ndio.
Clouds kama Clouds FM, malengo makubwa sasa ni kuipiga East Africa kwa mlengo mkubwa na through technology ambazo bado ni siri, lakini kwa mazungumzo ambayo tumeenda vizuri kiukweli kabisa, mazungumzo mazuri na TCRA, mazungumzo mazuri na TBC. Nimshukuru sana mkurugenzi wa TBC, mazungumzo yetu ni mazuri. Kwa hiyo nia ni kuhakikisha sasa kwa technology, mabadiliko ya technology Africa, kwa sababu nilipata bahati ya kukutana na wadau wengine South Africa, na kama mnajua tulilobi Kiswahili kikaingia kwenye AU, unaona. Mnajua kwamba sasa hivi officially language ya African Union ni Kiswahili, unanielewa? Na lobby hiyo hiyo ilienda mpaka South Africa, kwa sababu South Africa kwa Afrika mimi naweza nikasema ni nchi ambayo kiukweli imetutangulia na watu wote dunia nzima. Ukikaa uangalie multinational companies zote headquarters zao ziko South Africa. Lakini katika kulobi kule ambapo nawashukuru serikali kwa kupitia mawazo ambayo wengi tuliyatoa na mimi nikiwa mmojawapo ambaye nilikuwa pioneer wa kuitoa hiyo, serikali ilienda nayo na ikasimama nayo na ikapita Ethiopia, ikaenda kwa rais wa South Africa akaendorse, Na mpaka sasa hivi kama mnavyojua South Africa wameshaanza kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo aim ya hii miaka 25, na haitafika miaka 25, nizungumza ukweli, ni karibu sana. Nafikiria tutaanza sasa kwa new technology ambayo imeshakuja duniani, ambazo nchi zilizotangulia zimefanya na South Africa nao wamefanya. Kwa hiyo na uhakika Mungu akipenda sisi inaweza ikawa ni nchi ya pili kwa kuweza kusema kwamba sasa tuna crossover na Kiswahili, lakini broadcasting ambayo sasa haitakuwa na matatizo, broadcasting ambayo itakunguta kwenye kila receiver ya Tanzania, Mkenya, Mganda, Mrwanda, kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia.
Kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi ni goal ambayo ni lazima katika miaka 5 ya kwanza, ndani ya miaka 25, katika miaka 5 ya kwanza ni lazima itafanyika hiyo kitu.